Bwana Yesu asifiwe. Ninayo shukrani, lakini kuna jambo moja ambayo naendelea kumshukuru Mungu. Ipoeneza miaka 15 hivi, mnamo mwaka wa 1989 nikaingia kwa maisha mabaya sana. Nikaanza kutumia sigara ambazo za majani ambayo inatengenezwa tu na watu mjini, wanakokota, inatoa moshi na kichwa inaanza kuzunguka, na nikaendelea, ambayo inaitwa kwa jina lingine bangi. Ilipofika tarehe, sitasahau, tarehe 11, nafikiri ilikuwa kuamkia tarehe 10, kwani Jumapili ilikuwa tarehe 10, kuamkia tarehe 11 kwa masaa ya usiku, sikujua ilikuwa saa gani ama muda gani, kasikia hisia ama dhamiri yangu inaanza kunihukumu. Sasa wewe na bangi yako tenda wapi? Na hiyo usiku wa kuamkia, yani nililala nimejiweka hiyo vitu, kwani nilikuwa nisaidia kwa usingizi, hata vidudu wa kitanda wakiniuma sitasikia kile ambacho kinaendelea. Nikaamka asubuhi mapema, nimeamua, naambia leo naacha hii mambo. Nikaenda kumtafuta kijana mwenzangu rafiki ambaye alikuwa mwaka moja badala ameokoka. Kaambia, ndugu yangu, leo nitakutafuta, nataka tuishi na tutembee pamoja na wewe. Kaniambia ni sawa, lakini ikifika saa 9 naenda kanisani. Kaambia haya, mimi nimekutafuta manini, nataka niokoke kama wewe. Natoka hiyo siku nikafika kanisani, nikakutana na baba moja ambaye akanielekeza kwa Yesu. Natoka hiyo siku hadi leo sijarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sijakosa ibada, ingawaje magonjwa yanaweza kunipiga ama nikiwa kwa safari kama siku ya Jumapili ndio naweza kosa ibada. Na sijarudi nyuma, sijachoka, ingawaje magumu na matatizo yote ya maisha ya kiroho, lakini nimesimama na kuendelea mbele. Nataka kumwambia mtu mmoja hivi, usifikiri kwamba Mungu amefanya jambo mbaya kukuita, haleluya, ama kukuruhusu uokoke. Mtu asija na kudanganya kwamba mateso itasababisha ya kwamba Mungu akuache. Hapana, ni mapito ambayo utayapitia ili ufike mahali ambapo Mungu anataka ufike. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru hiyo Mungu, pia namshukuru Mama Shole kwa sababu ni yeye ndiye amesababisha nifike Mwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo shukrani yangu ya tatu itaenda kwa baba askofu, namwita mwalimu daktari wa neno, mzee, nitaongea kwa lugha ya Kifaransa, mzee Santos. Sasa sijui, unajua ukienda kwa kanisa la mwalimu unajipanga. Sasa ninyi mnaelewa sana, mnajua mingi sababu mna mtu, lakini neema ya Mungu itanisaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Na hivi namshukuru mama, umeniona leo tulikuwa na mzee wiki yote mzima tukila pamoja, tunacheka, tunapigana mikono. Unaona miaka yake na miaka yangu, mimi ni mdogo sana, lakini Yesu amenifanya amshushe awe na miaka yangu ili tuweze hata vile kunini kucheza kama vile watoto. Yesu ni mwema sana. Haleluya. Yesu anaweza akakufanyie kitu ambacho baba yako na mama yako ama huyo mzee wako ama babu yako angeliweza kufanya. Baba yangu hajatembea, ametembea nchi moja tu, ni Burundi. Ametoka na ni mimi nilimtuma kwa matibabu, ndio alitembea, lakini amezaliwa Kongo na uzee wake ni Kongo, lakini sasa kijana wake ni wa mataifa kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nashukuru. Basi nataka tukamate Biblia zetu, tuko kwenye kitabu cha Marko, Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Marko. Tunaenda kwa sura yake ya 10 na mahali pa kusoma. Najua kwamba hii mambo mzee ameyafundisha sana na umeyaelewa sana. Ni habari za mtu mmoja ambaye anajulikana kibiblia. Tuko kwenye sura ya 10.
Mstari wa kusoma tunaanza 46. Kwa hiyo hiyo mambo ya 40, 20, 90, 80 inakuwa jaribu kwetu Wakongomani. Haleluya. Sisi tunasema mstari wa 46. Yes. 46. Hiyo ndio inaeleweka. Hata mtu akusoma sana Kiswahili anaelewa. Kama 10 ni mara 4, ukiongeza 6 inaeleweka. Lakini 40 watafikiria kama anasema Arabuni, kwa hiyo atakosea. Bwana Yesu asifiwe. 46. Endelea tu. Vuka mpaka, vuka Rusumu, vuka Gisenyi, ingia Goma, ingia Kongo, toka Tanzania, enda huko. 46. Ambia mwenzako 46. Achana na mambo ya maarabuni ya 40. Bwana asifiwe. Tunaanza kusoma 46 hadi 52. Tunasoma katika jina la Yesu. Kisha wakafika Yeriko. Yesu alipokuwa akiondoka mjini na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu moja jina lake Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada. Kuomba si vibaya, lakini ujue unamwomba nani. Haleluya. Kuomba msaada si vibaya, lakini ujue unamwomba nani. Kuna watu ukiwaomba utabaki mtumwa, lakini kuna mtu mmoja ukimwomba unafunguliwa. Semeni amina. Aliposikia kuwa ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa akipita, akaanza kupaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Watu wengi wakamkemea wakamwambia akae kimya, lakini yeye akazidi kupaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Yesu akasimama na kusema, mwiteni. Vivyo wakamwita yule mtu kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akiwa analivua lile joo lake, alisimama na kumwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akajibu, Mwalimu, nataka kuona. Elewa nani utampatia matakwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Umjue nani utampea matakwa yako. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani. Amina. Bwana asifiwe. Nasema tena, Bwana asifiwe. Huko nyuma anasema Bwana asifiwe. Mnanisikiliza vizuri huko? Yes. Ujumbe wangu wa asubuhi ya leo nimeupea kichwa katika yale ambayo tusoma kwenye mstari wake wa 49. Inasema hivi, jipe moyo, inuka, anakuita. Ambia aliye pembeni yako, mshike kwa mkono, mshike vizuri. Usimwambie sasa anakuita, mwambie jipe moyo, simama, anakujua. Biblia inatueleza habari za Yesu akiwa amemaliza Shughuli moja pamoja na wanafunzi wake. Walifika mahali ambapo wana wa mtu mmoja wanamwita Zebedayo, mke wake akiwa nafikiri binamu ama moja karibu na familia ya mama yake na nani? Mama yake na Yesu. Akaja kuwafanya maombi na kuambia baba ama mwanangu, najua sisi wa Afrika zaidi sana wa Tanzania na wa Kongo, familia zetu hatumjue mtu kama binamu na hatumjue kama mtoto wa anti. Sisi tunajua aliye wa karibu na familia yako ni ndugu. Lakini ngambo hapa yani ukienda hata vile kwa familia unajisikia kwamba hapa sio kwetu. Baba atakwambia baba yako amekuwa hapa. Yaani wanakwambia kindani ya kwamba hata unajivuna hapa sio kwenu. Huyu ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa dada yangu. Lakini Tanzania na Kongo hizo ni sifa nzuri tulizo nazo. Mtoto wa mama mdogo ni wako, na nawaambia huyu ni mwanangu na huyu ni binti yangu. Lakini tafadhali kama kuna Mkenya ambaye yuko hapa, uniposikilie huruma na unihurumie, usinipige mawe na usiambie nikifika huko waninyime visa. Huko wanakuambia huyu ni mtoto wa dada yangu, na anakuambia mtoto wa fulani, baba yako ametoka hapa. Mama yako, yani mtoto anajisikia kwamba hapo sipo kwetu. Niseme Afrika, na ndio maana mimi napenda Afrika sana. Mimi ni mhubiri na sijali hata kama nitamaliza safari yangu ya kuhubiri Afrika, najua kwamba Afrika ni baraka kwa taifa la Israeli. Afrika wapendi wasipende, Israeli waliishi kwetu, wakala chakula chetu, baba yao babu yao waliishi kwetu, hela alizozipata za kwanza zilitoka Afrika, Misri. Kwa hiyo hawana cha kututisha. Haleluya. Sawa. Israeli hana cha kututisha. Musa amezaliwa Afrika, amemuoa mwanamwita mwanamke Mkushi Muafrika. Watoto wake wa kwanza wamejifunza kuongea baba katika nini? Katika ardhi ya Afrika. Yoshua mama yake anatoka miongoni mwa binti za Wamisri wa Afrika, nao wa Afrika wa hizo nyakati hawakuwa wazungu ambao nawaona au Wamisri, walikuwa weusi kama sisi Wakongomani pamoja na Watanzania. Kwa hiyo wewe usijali. Huyo mama akaja kumwambia, mwanangu, nakuomba kitu. Hakumwambia mama mdogo, akamwambia mama, unasema nini? Unaona ndugu zako hawa Yohane na Yakobo, katika ufalme wako nataka moja awe kushoto, mwingine awe kwa mkono wa nini, wa kulia. Hizo habari zikaendelea, zikataka kuleta nini? Zikataka kuleta vurugu miongoni mwa wanani, mwa wanafunzi. Lakini Yesu akamwambia, mtu akitaka kuwa mkubwa ama mwenye madaraka awe mtumishi kwa wengine. Biblia inasema baada ya hii mazungumzo na ile fujo ambayo ilitaka kuonekana miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, kisha wakafika Yeriko. Haleluya! Yaani ilikuwa process. Nataka kumwambia mtu mmoja asubuhi ya leo, usijali yale ambayo yanayokupata. Kuna hatua ingine ya maisha utayafanya, naye Mungu atakutana na wewe. Inawezekana umejaribu hiki, usihofu. Shida ni kwamba ama shetani akasema kwamba umekufa, ndio mwisho. Lakini kabla ungali unaishi, yawezekana historia ibadilike. Semeni amen.
Unaishi, kunayo neema ambayo Baba alitufunza jana ya uwezekano. Kama mtu angali anatembea, angali anapumua, hata akiwa kwenye hospital na wamemweka hivyo vibui vya gas na pumuzi, ikiwa angali anapumua, kungali uwezekano. Ndio maana ninataka kumwambia mtu mmoja asubuhi ya leo, maisha unayoyaishi, maisha ambayo unayoyapitia, kungali uwezekano tena zaidi na zaidi ya kubadilishwa na kuwa na ingine nini na kiwango kingine. Semeni amina. Wakafika Yeriko. Hiyo siku neema ilikuwa tofauti. Nampenda Yesu kwa sababu wakati wote Yesu akitembea ama akipita mahali ama akialika watu mahali fulani, huwa anawapea nini? Fursa fulani ya kufanyikiwa. Haunielewe? Ungelisema ameni nzuri ambayo inajaa na nini? Inajaa na neema na mafuta. Haleluya. Nasema Yesu wakati yote akialika mtu, akipanga jambo fulani kwa ajili ya jina lake, anakuwa anafanya nini? Anaruhusu pawe fursa fulani kwa ajili ya mtu mmoja atakayetambua. Nasema mtu mmoja atambue fursa ambayo Yesu amesababisha mimi niwe Mwanza, nikialikwa na kupokelewa na Baba yetu ili niweze kuhudumia kwa hii madhabahu. Kuna fursa fulani ambayo Yesu anataka usipitishe bure. Ambia mwenzako usipitishe hiyo fursa bure. Kwa Kifaransa nasema hivi, ne perdez pas cette opportunité. Yaani hiyo opportunity usiache ipotee bure. Chukua jambo fulani ambayo Bwana anataka kufanya katika maisha yako. Hakuna mtu aliyejua kile ambacho kitafanyika, lakini mbingu zilijua. Mbingu zinajua kile kitafanyika kwa ajili yako leo. Semeni amina. Mbingu zinajua kile ambacho kitafanyika kwako leo, sio kesho, leo. Ambia mwenzako leo. Yesu alipokuwa akiondoka na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa la watu, kipofu mmoja jina lake Bartimayo, mwana wa Timayo, alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada. Bara ndio jina lake, Bara. Timayo wanaunga na jina lake. Bara alikuwa na shida ambayo baba yake na mama yake hawangeliweza kumsaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna magumu na kuna shida ambazo huwa zatupata, hata nchi haiwezi kuimaliza, hata mkuu wa mkoa hawezi akaumaliza, hata baba mzazi hawezi akaimaliza, hata mama mzazi. Lakini kuna Muumba aliyekuumba, anajua kwa nini aliacha hiyo sehemu iendelee kuathirika hivyo, ili kwa wakati wake inaofaa, ukiwa una macho ambayo inafunguka na masikio ambayo inasikia na hisia ambazo zinahisi neema hiyo, nakwambia ndio siku yako ya muujiza, nayo ni leo. Semeni amina. Bartimayo alikuwa mtu wa dini, unajua Israeli. Naamini hapa dokta, mwalimu, hata sitakuwa mbali na wazo la Biblia. Muisraeli wote aliye wa kweli, kitu alianza kumfunza mtoto wake ni habari za Torati na sheria ya Mungu. Na kila Jumamosi Wote walienda kwenye ibada wasikie. Na hiyo Bartimayo alikuwa amehadisiwa habari za Yesu kwenye kitabu cha nani? Kwenye kitabu cha Isaya na hivyo vingine, ya kwamba juu ya bega lake kutakuwa mamlaka, ni yeye atakayetawala enzi ya Daudi. Akajua ya kwamba siku nitakaposikia huyo Yesu anapita, ikiwa yeye ni mwana wa Daudi, na ni yeye atakayemaliza shida langu. Ambia mwenzako, unatamani kujua na kuelewa nini habari kuhusu Yesu ili jina lako liandikwe na tatizo lako lipate kuisha. Mwambie kwa sauti na usimwogope. Umwambie unatakiwa kujua, unatakiwa kuelewa. Haleluya! Akipita, Biblia inasema alizungukwa na umati wa watu wengi na fujo ilikuwa nyuma yake. Bartimayo, napenda Mungu anaweza akaache shida moja fulani ikutese, lakini anakupea ingine urahisi wa kuelewa jambo fulani. Huyu ni kipofu, lakini masikio yake yanafanya nini? Yanasikia. Alikuwa na uwezo. Sikiza, nataka kusema hivi, ikiwa ungali na uwezo wa kufikiria ama ya kuandika ama ya kutembea, ya kufanya kazi fulani, wewe neema ingali ya kukufanya mtu mkubwa sana. Watu wanisikie. Ni sababu nimeongea Kiswahili ya Kongo, ndio maana unisikie. Nasema hivi, ikiwa ungali na uwezekano moja hivi ya kufanya jambo moja fulani, ijapokuwa umeona ya kwamba mambo yote ni mabaya hayawezekani, neema ingali juu yako ya kufanya hatua moja, mbili, tatu ya maisha, na mwishowe watakwambia hatukufikiri kwamba ni wewe ungelikuwa hivi. Utawaambia ninyi hamkufikiri, lakini mbingu zilijua ya kwamba siku moja nitakuwa kile ambacho niko leo. Bartimayo anatembea, anakaa, anasikiza fujo iko hapo. Alikuwa na kitu yake ambayo alikuwa anaombea sadaka ama msaada. Fujo inapita. Hey. Unajua huyo Yakobo anataka kujiona kama yeye ni nani, na huyo Yohane anataka kujiona nini, kwa maana mama yao ni dada yake na Mariamu, ndio maana walitaka kusema hivi na hivi. Fujo, si achana na huyo. Nafikiri Yudasi aliambia mwachane na huyo, mimi najua kisi nitawamaliza hao. Na mwingine Petro akaambia achana na hao, wakati wa vita wao wanakimbia, mimi ningali na uwezo wa kushika upanga na kukata masikio ya watu. Na sijue Mathayo, kila mtu anaongea yake na kila mtu hivi ana mashabiki, kila mtu anaongea yake, wanatembea wanatembea. Ye anasema ni nini? Hebu niambie. Haleluya. Niambie kitu gani ambacho kinakuwa katika maisha. Pata mtu ambaye anaweza kuambia kile ambacho kiko. Sema amena. Pata mtu, ukimkosa mwambie Baba, Roho Mtakatifu nisaidie. Sababu kuna mambo ambayo utayapata mbinguni tena, ni utayapata hapa chini ya jua. Ndio maana jua kuchunga ushirikiano na wengine. Jua kuchunga ushirikiano mpendwa. Usiishi na mtu akiwa kando yako, haumuulize hata namba zake za simu, haumuulize jina lake, haumuulize anakaa wapi. Wewe ukija kwa ibada unasimama tu kama vile sijue nguzo ya mtu. Hapana, kuwa na ushirikiano. Ambia aliye pembeni yako tuwe na ushirikiano ndugu, haujui.
Kuna habari ambazo utazijua sababu ya huyu ambaye yuko pembeni yako. Masikini wa leo ni yule ambaye anajua kwamba kila kitu yote Mungu atafanya. Ni ujinga, na Mungu atakwambia nimeumba vyote. Nimeweka samaki baharini, nimeweka mawe Mwanza, nimeweka joto katika hivi. Sasa wewe kama hautajua kuhusiana na mtaalamu mmoja fulani, utateseka, utalia. Kamwambia mwenzake nini? Ambia haujui ni Yesu wa Nazareti. Hey! Yesu ambaye tulimsikia kwenye Torati ya Musa, kwenye vitabu vya manabii, ndiye anapita. Hey, I will not lose this opportunity. Mimi sitapoteza hiyo fursa. Akachukua hiyo fursa na kusema sitamuita Yesu mwana wa Maria, nataka nimuite kwa jina la ukoo. Nataka nimuite kwa nini? Kwa jina la nini? La kitofu. Sijui kama hii Kiswahili inaeleweka hapo. Haleluya. Unajua mtu anaweza kuja hapa anamwongelea mzee nini, tafadhali, hiyo ni heshima mnayo, sivyo? Bwana askofu, sivyo? Nimniita mzee askofu. Lakini kuna mtu wa kijiji hata muita jina ya askofu, atamuita kwa hilo jina walilokuwa nalo. Jana alituambia kwamba kwa kuenda shule walikuwa napita kwa majani, yani unafanya majani hivi ndio unapita, unafika kwenye shule umeloana kabisa, wote hauna la kusema. Hey, hata na mimi nimezaliwa vijijini, nimesoma vijijini, najua tulikuwa tukiamka asubuhi ni kama huko kwetu mahali tulikuwa nasoma ni nchi ya vilima. Mmoja atama fulani tunaenda. Ale ninyi ni kuamka ikiwa kuna kiazi hiyo ya viazi, hiyo viazi sukari walichoma usiku, yani unachukua tu hapo na kukimbia. Hata kunawa miguu haunawi miguu, ni kwenda kuna mtoni moja huko mbele, badala muifike shuleni ni hapo mtaingia. Sasa mnafanya nini? Mnajiosha ili muingie shule nini mkiwa wasafi. Yesu anatutoa mbali, acha leo tukue jinsi tulivyo. Ndio maana tuko kwa watoto wetu wako kwa mnaita holiday ama ndio likizo. Hiyo mapumziko ya baada ya shule. Sasa niliambia bibi yangu na ndugu zangu wengine au watoto waende vijijini. Na nikasema hivi, baba, huko huko vijijini usiwaruhusu wabaki kwa hiyo mji ambao mnabaki, waende mashambani kwa kilomita 21 huko wale chakula ambayo inapigwa kwa kuni, na nataka umoja akirudi awe amelima na ameweka shamba lake ambalo kama mtamwekea miogo ama kumwekea sijue ni nataka wajue, wasione kwamba tumezaliwa mjini na tunaongea Kifaransa ndio maisha. Na ndio kama watoto hawa mnaongeleza Kiingereza, mbebe huko vijijini, ajue ya kwamba maisha imetoka mahali hapa na Mungu anabeba watu mahali hapa. Niko sawa? Niko sawa? Niko sawa? Sema amina. Sasa ule akija ana jina anaweza kumuita, atampigia hiyo jina. Nakwambia hata kama mzee alikuwa anakula vitu kwa ofisi, atama hii moja hawa wajui, atageuka anasema, yani huyu ananijua kindani. Sasa hiyo ndio inaleta mabadiliko. Haleluya. Munisha alimba Malebo, anajuana na Malebo sababu walifanya nayo nini? Walifanya nayo vituko ya utotoni. Usipoteze nini nyayo ya maisha yako, hata kama Mungu amekuinua kiwango gani. Tambua mahali unatoka.
Anamwambia Yesu mwana wa Daudi. Wengine walimjua mwana wa Mariamu, wengine walimjua mwana wa Yusufu, lakini yeye alitaka aende kwa hilo jina la kitofu, yaani pale mwanzo ambapo nguvu zake zinaanza. Wale ambao walimnyamazisha, unajua wale ambao hawakujui wataongea vibaya juu yako, lakini wale wanaokujua watataka wakutambulishe kirasmi. Wanawambia sasa, wewe na upofu wako usinyamaze. Kuna watu kazi yao ni kutufanya nini? Kutuvunja moyo. Patia mwenzako mkono, mpatie mkono, na usiogope neno ambalo nataka kuambia. Mwambie hivi, usiwe kivunja moyo. Tena sema na sauti, usiwe kivunja moyo. Unajua vivunja moyo, wakati hapana dalili ya kwamba maisha yanaweza kuwa mazuri, wao watataka wafanye nini? Wakufinye uishe. Acha niongee kwa Kiswahili ya Kongo, uishililie. Yaani ni mkazi, yani uishe na uishe na uishe na uishe. Mwambie mimi ni kama nini? Ni kama baluni. Sawa? Si baluni mnaona? Ikiwa imeisha mpepeo haina faida. Ikijazwa mpepeo itadunda. Haleluya. Wewe ni kama nini? Unajua mtu anakuona maisha yako, ambia achana na huyu hakuna kitu. Chunga, Yesu atapuliza. Ukivimba hivi na unakuwa msaada, unakuwa wa maana. Acha Yesu apulize kwenye maisha yako kule kokote ambako kulionekana kwamba hakuna kitu, patokee faida na uwe mtu wa maana. Anaita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hapa naongea Yesu kama mwanadamu. Alisikia kwanza akanyamaza. Akasema acha niende. Sauti ya pili kaambia jamais, never, naposha kugeuka. Alipogeuka Yesu akageukia maisha yako. Waliokunyamazisha watakuita na watakutia moyo. Yesu acha ayageukie maisha ya mtu mmoja leo, hapana kesho. Yesu ayageukie maisha ya mtu moja, ya familia moja, ya baba moja, ya binti moja ambao walisema ya kwamba haiwezekani huyu binti wako aolewe. Nasema Yesu ageukie maisha yake. Waliosema haiwezekani huyu baba ajenge nyumba, Yesu ageukie maisha yako. Waliosema haiwezekani mzee Santoshi anaweza simama na kuhubiri tena, Yesu aendelee kugeukia maisha yako. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Yesu akageuka. Waliomwambia nyamaze wakageuza nini? Masemi. Masemi yao acha yageuke. Nasema usemi wao acha ugeuke. Unajua shida ni asiyekupenda, hata wakati Yesu anakuita hata kupenda tu. Sikiza, Bartolomayo ni nani? Ni kipofu. Wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Kipofu. Hapo mbele, hebu tufikirie pamoja, alikuwa Mwanza, nchi ya nini? Ya mawe. Haleluya. Naye akipita hii barabara ambayo iko hapa, kipofu.
Kuliko apate mtu mmoja wa kumshika na mwambie tafadhali acha nikupeleke mahali Yesu ipo. Wanamwambia simama, inuka na kuita na kuambia anza. Ambia mwenzangu, naambia sasa, umwambie na kuruhusu, mwambie ndugu yangu, anza kufanya na mimi ushirika mzuri, sababu siku nitafika mahali ambapo Yesu anataka nifike, nitakushika na wewe nikubebe mahali. Bartolomayo alitoka hapo mwenyewe. Haleluya. Nataka kuambia kwamba ulikuja mwenyewe na baraka zako ni wewe mwenyewe. Usipopigana juu yazo hautapata. Kuna watu hawatusaidie na lolote. Na usiogope. Msaada wako wapi? Inatoka wapi? Kuna mwimbaji mmoja huko kwa tulimba, ninapoona milima, nyimbo walikuwa wanaimba namna gani? Ninapoona milima, kama ninapotazama milima, msaada wangu inatoka wapi? Ni Zaburi ya 121. Msaada wangu inatoka mbinguni. Hata kama unisaidie, Mungu atanisaidia. Hata kama haunijali, Mungu atanijali. Kama mtu hata kujali, kuna Mungu anayekujali. Kuna Mungu anayekujali. Kuna Mungu anayekujali. Kuna Mungu anayekujali. Kuna Mungu anayetujali, Bishop. Kuna Mungu anayetujali. Mahali tupo, nimesikia historia ya kwamba kuna watu hawakufikiria kwamba tutakuwa mahali hapa. Nasema na ambia mwenzako, na bado. Na bado. Na bado. Kuenda tunaenda. Mwambie kuenda ninaenda. Kupanda ninapanda. Viwango hadi viwango. Neema hadi neema. Mafanikio hadi mafanikio. Kusitawi hadi kusitawi. Kukua hadi kukua. Hata wajukuu wangu wataendelea. Watakuwa na hapana atakayezuia. Hapana atakayezuia. Hata sijue Kiingereza nataka kusema no one will stop it. Mungu akubariki dada, na Mungu akuinue na kukufanya tena zaidi. Hawakumsaidia Bartolomeo na kitu. Sikiliza, maneno yako isiyosindikizwa na msaada wa mkono ni ya bure, achana nayo. Niseme, nasema, niseme, niseme. Sauti yako isiyomsindikiza baba huyu na msaada wa mkono, na siseme mkono mtupu. Mkono wa nini? Wa zambi yangu kubwa, nilisoma masomo ya pesa. Siwezi nimalize ujumbe na ukaniambia nisiongelee pesa, unasema Roho Mtakatifu wangu aliye ndani mwangu asifanye kazi. Haleluya. Mzee anasema aliongea nini? Alisoma mambo ya mashamba, sivyo? Na ukiona anaongea ana hiyo biolojia na hii inajaa hapa na chemistry, na mimi mambo yangu ni accounting, ni kuhesabu hela. Ndio nilisoma nikiwa kwa shule ya nini ya kawaida. Nilisoma accounting, nikasoma nizo zingine. Kwa hiyo kwa kichwa changu kunazunguka nini? Sasa ukisema tu wewe unasaidia, unashabikia huduma hii bila kutia hela zako ndani. Sasa yeye ni baba. Kwa baba na namna yake ya kuona hataki kunyamaza tu. Sawa tunaendelea, lakini najua sasa huyu. Haleluya. Kama hauna hela sawa, ongeza maombi na kuomba hauombi. Hela hauweki, kufanya kazi ya huduma haufanyi. Wewe unakaa kitako tu kwa kiti. Jina la Bwana Libarikiwe. Hii kazi inahitaji watu ambao wanaishika mkono kwa njia ngapi? Nne. Niseme jambo la kwanza, elewa ya kwamba Mungu amekuita hapa ili uwe mfanya kazi. Jambo la pili, Mungu amekuita hapa ili uwe nini? Uwe muombaji. Jambo la tatu, Mungu amekuita hapa ili uwe nini? Uwe mtoaji. Na jambo la nne, uwe nani? Akili yako itumike. Kile ambacho Mungu hakumfunulia baba, umwambie mzee, naona ya kwamba tunaweza kufanya hivi. Yaani ulete mipango ya kufanya miradi ya maendeleo ya kanisa. Na kwa mpango wa maendeleo hauko, kwa maombi hauko, kwa kazi hauko, na kwa utoaji hauko. Sasa umekuja kufanya nini? Mwambie haleluya. Umekuja kufanya nini? Miaka inakuja ambao mahali hapa patapanuka tena zaidi na zaidi. Si kwamba unajua sisi ni binadamu, huwa mwili inafanya nini? Inachoka. Hata tuweke ibada 6 Jumapili, mwili inachoka. Lakini tukibadilisha hilo jengo na kuweka tena magorofa juu, ili ibada zote nne watu wote wafanye kwa ibada moja, wapate ujumbe moja, inawezekana. Haitawezekana na watu wengine, itawezekana na wewe. Itawezekana na wewe. Nataka kumalizia, nasema hivi. Akamwambia mwalimu, nataka kuona. Ni hapo uelewe kile ambacho kwa nini umekuja kutana na Yesu. Yaani hapana kuendaenda tu. Tulienda kanisani, tulienda, mzee alihubiri, watu wakajazwa wakaongea kwa lugha, watu wakacheza, mkongomani mmoja alihubiri. Ulikuja kutafuta nini? Naambiaka watu, mzee anaweza kuniongezea kwa maana yeye ni mwalimu wa neno, anaweza kuniongezea. Lakini naambiaka watu, badala ya kuja kusikiliza neno, kuna vitu tatu ambao nataka kila moja a target upige. Nikija kwa ibada na mwabudu Bwana, kwa maana yeye ndiye amenipea pumzi na kunipea uzima. La pili, ninakuja kwa Bwana ili kuyapiga mastani. Hapana maskani. Hapa naongea na Kiswahili ya kule kwetu vijijini, mashetani ya mapepo, wale ambao wanayatatiza maisha yangu nisiendelee. Nikipata mwanya nijazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, nao ni waponde na kuwasaga. Na jambo la tatu ambalo nakujia ibada, nipate mafanikio ya maisha yangu, nione maisha yangu yanafanya nini, yanaendelea. Kuku zangu kama zilikuwa 2, Mungu azibariki ziendelee kwa 20. Nione maisha yanaendelea. Mtu mmoja asema amina. Kwa hiyo Bartolomayo hakwenda shoto ama kulia, alienda nipate kuona. Haleluya. Nawe umekuja kufanya nini? Kile ambacho ulikujia hapa leo kiko hapa. Mzee alisema tukimaliza kuabudu, alisema kwamba watu wamepona. Yani neema ya uponyaji iko hapa leo. Mahali uliko nataka usimame Ni wakati wa kila moja amwambie Mungu kile alichokuja kutafuta ili Mungu ampee leo. Simama. Ninatangazia hiyo shida, ninayatangazia sasa. Toka leo hamtaniona tena, mimi si wenu tena. Yesu anatengeneza mambo yangu. Yesu anamaliza hilo shida. Yesu anamaliza hilo tatizo. Yesu ananitengeneza. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakamata hiyo shida na kuitwika kwenye msalaba wako ili nipate suluhisho toka kwa msalaba wako. Leo ninasema haya magonjwa sitayaona tena. Haya magonjwa sitayaona tena. Hiyo tatizo sitaiona tena. Na hiyo jaribu haitanipata tena. Kule walisema nitakufa. Kule walisema nitakufa. Ndipo ninaanza uzima. Ndipo ninaanza uhai. Mambo yangu yataishi. Biashara yangu itaendelea. Promotion yangu itakuwa. Nimegandamizwa. Nimenyenyekezwa siku za kutosha. Leo yanaisha. Hayatakuwa tena. Hayataonekana tena. Kwa maana Yesu, nimekuja kwako. Sikuja kumwona binadamu wa yoyote. Asante Yesu. Asante Yesu. Enyi mapepo, enyi wachawi, enyi wasuda, enyi washirikina na ninyi waganga wa kienyeji, nimewatangazia jina la Yesu Kristo. Nimewatangazia jina la Yesu Kristo. Mutoke sasa. Mutoke sasa na mambo yenu, na magonjwa yenu, na laana zenu, na mikoshi yenu, na balaa zenu. Muniache. Mwachane na maisha yangu. Mwachane na maisha ya watoto wangu. Mwachane na miradi yangu. Mwachane na kazi zangu. Katika jina la Yesu Kristo. Munaondoka sasa. Na wakimbiza na kuwatupa mahali pa kukauka, mkingojea hukumu yenu huko. Mimi ni huru sasa. Mimi ni huru sasa.